Wanakijiji oye! Kama kawaida nimekutana na wanakijiji wangu kwamba hali ya kijiji chetu sio nzuri ya usalama. Baada ya vijana kuchoma kituo cha polisi, kuna baadhi ya maaskari kupoteza maisha. Kwa kuanzia leo usalama wote wa kijiji chetu, matatizo yote nitashughulikia mimi mwenyekiti, na nitachagua wajumbe wa kunisaidia. Leo sitaki mkono wa mtu. Leo sihitaji mkono wa mtu. Leo sihitaji mikono, tutakutana siku ya kuwatambulisha wajumbe wangu.
Migogoro, migogoro inaumiza moyo. Migogoro
Migogoro, Migogoro series.
Migogoro inaumiza moyo. Migogoro inaumiza moyo. Malumbano hayaishi mitaani. Jamani, vilio vilio vimekithiri, watu wanauana wao kwa wao, tukimbilie wapi? Kisa migogoro. Migogoro inaumiza moyo. Migogoro.
Hivi nyie mtakuwa lini? Wenzenu tupo kwenye mkutano wa kijiji, nyie mpo kucheza mdungwana.
Kwa hiyo kama tujaja kwenye mkutano wa kijiji wewe na kuumani?
Malumbano hayaishi mitaani. Migogoro, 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 migogoro. Migogoro, migogoro inaumiza moyo. Migogoro, inaumiza moyo. Migogoro.
Mume wangu Baba Glory,
Nakusikia mke wangu.
naona umeanza kujisahau, hauzingatii zamu. Ni siku ya ngapi haujalala hapa? Sasa nakwambia leo hautatoka.
Mama Glory, nakuelewa, lakini unajua hali ya mtaa wetu jinsi ulivyo, inabidi niende sungusungu.
Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Au unanifananisha na roboti la Mchina kwamba nimeishiwa chaji, unichaji? Kumbuka kwamba mimi ni mwanamke mwenye hisia zangu.
Hapana mke wangu, usiongee hivyo mke wangu.
Hapana, nishasema hutoki.
Naomba niende sungusungu.
Migogoro, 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 migogoro.
Jomba,
Niambie mamangu.
Hivi umewagaje hao wake zako?
Toka juzi kwa msana naye. Kwa hiyo nikamwambia naenda sungusungu. Alafu nimwambia naenda na Gwamaka. Sasa basi mimi nimekuja huko, najua ratiba ya Gwamaka. Leo amepanga kulala kwa mke wake mkubwa. Kwa hiyo sasa leo tutafurahi, tutaenjoy mpaka asubuhi. Nakwambia usisahau kuniamsha mapema, nisije nikapitiliza, lakini kutagwa Gwamaka.
Wala hata usijali, tayari tu kukuamsha, lakini hiki kitu unachokifanya ni hatari sana. Ndigwa ni rafiki yangu, tena rafiki yangu haswa,
Nalijua hilo
na mume wangu Gwamaka ni rafiki yako.
haswa,
Hili jambo litakapokuja kugundulika itakuwa ni aibu sana. Kwa tuwe makini
tutakuwa makini
kweli.
sawa. Hilo sijali,
Nakupenda.
nakupenda pia. Gwamaka na faidi sana kwa vitu navyonipaga takuwa nachelewa. Tulale bwana.
Mke na mume wanasalitiana, salitiana, salitiana. Jamani, inasikitisha. Migogoro, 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 migogoro. Oh. Wasikia huku na huku.
Mbona kimya kimya? Shakuzoea ukiimba imba. Naona uko kimya kabisa leo vipi?
Hapo.
Mbona sasa umenidanganya na subiri kimya.
Shoga yangu nikasema mama nioshe vyombo kabisa ndo nije, maana mavyombo kuyaacha hapa nje na hizi nzi.
Na safari nitaona kipindupindu.
Ndio msimu wa maembe.
Umeona?
Nzi kibao. Niambie.
Ninalo basi ndugu yangu.
Kwa nini unaona wewe kukosa kuniambia leo shoga yangu?
Moto unazidi kuniwakia mama.
Kwa nini tena?
Sungu sungu tena watu mpaka asubuhi hawarudi.
Kila nani tena? Oh.
Mwanaume mpaka asubuhi hajarudi. Labda kama wako amerudi.
He, jomba hajarudi nyumbani.
Hajarudi.
Kota kuniambia amelala nje. Shoga yangu. Mbona mimi mume wangu hata kwa ususu hajaenda. Saa 3 shoga juu ya alama jana mume wangu ametimba yuko ndani. Kalala baba watu hivi katoka kutoka sasa hivi kwenda kazini. Hivi nimepishana tu kidogo hapo.
Je, sasa ile kubwa jengo litakuwa limelala wapi?
Sijui shoga yangu.
Ina shida. Huu muziki mimi mbona naumudu? Hivi unajua mume wangu muziki huu ninamchezea ni wa taratibu sana. Kwa hiyo anataka nikamate masikio. Hadi masikio yangu yanateleza
Taweza shoga yangu.
Sasa kuna muziki naenda kumchezea huyu. Huyu wa taratibu hauwezi jua. Huyu mimi naenda kumchezesha singeli. Taratibu hajui. Yeye naenda kumchezesha singeli leo, atainama, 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 atanyoka.
atainuka. atainuka shoga. Nalielewa varangati wako. Huna jambo dogo shoga yangu.
Jiandae kuzipata habari. Na nimeona sasa hivi unapoziandika, ziandike kwa herufi kubwa.
Mama naziandika kwa marefu na mapana.
Kabisa.
Shoga yangu, mbona imeisha? Mmoja hadi mwingine. Ile limeisha shoga yangu. Kwa hiyo sasa
ngoja nikatulie.
Shida shoga yangu.
Sawa, mtakuja.
Haya shoga, mimi sikusindikizi.
Usijali mama.
Haya. Jamani. Ujomba kawa muongo. Kila wanaume wanatafuta nini jamani labda. Mimi namshukuru Mungu mwenzangu, mume wangu alilala zangu ndani jana.
Na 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 na.
Yaani leo
Ah.
nimeenjoy.
Kweli.
Si nichelewa wapi mimi jamani?
Hadi mimi nimeenjoy.
Sababu na vitu vingine kama hivi.
Ila bwana nje nikuvalishe.
Yaani wewe. Mtafanya nisahau wote kwa wakati wewe. Rafiki yangu.
Napenda kukababula. Kanianzia hapa, nataka kukababula.
Yaani uko vizuri hapo kitandani na hapa pia kwenye mambo yote uko vizuri.
Usijali.
Nashukuru sana.
Hiyo ndivyo mchanganyaji gomaka rafiki yako.
Yaani mimi naona
Kwambia. Umeona?
vizuri sana.
Basi nachomekea au chomekea vipi? Sasa hapo.
Wewe nichomekee?
Acha hivi.
Wewe.
Soka sasa simu yako.
Simu yangu iko.
Yeah.
Marafiki wanazungukana wenyewe kwa wenyewe bila kujua.
Haya, bye.
Wanawake nao hawana heshima kwa waume zao, wanawadharau waume zao. Wanaume wananyanyaswa na wake zao, sijui sababu ni nini. Wanawake, msilete sababu za waume zenu kuwa na mitala.
Shemeji, samahani.
Bila samani shemeji.
Nilikuwa naomba nikuulize swali kidogo.
Uliza tu.
Jana mlikuwa na Jomba kwenye sungusungu usiku.
Jana sungusungu ndio.
Ah.
Kwa sungusungu jana.
Ndio mkakesha mpaka asubuhi.
Kazi ilikuwa ngumu. Umetembea mitaani humu watu wamelala, sisi tunatembea tu. Unajua saizi kuna vibaka sana. Na tunataka kudhibiti, yaani tumeipanga kudhibiti kabisa eneo letu liwe salama. Kwa hiyo tumetembea sana. Kazi ilikuwa ngumu.
Hivi shemu, najua mimi nakuamini sana.
Najua shemu.
Sasa kwa nini unanidanganya?
Sikudanganyi shemu, nakwambia hata Jomba, muulize vizuri Jomba kwamba jana mmefanyaje? Yaani tumezunguka. Hata kila Masega wote walikuwepo.
Sikiza nakwambia shemu. Hivi najua mimi nimetoka kwa mkeo, ameniambia kila kitu na amenieleza kwamba jana wewe umelala nyumbani. Sasa hapo unanipa kiulizo, unanipa maswali shemeji yangu. Kama mkeo ananiambia umelala wewe mpaka asubuhi ulikuwa kwake. Sasa hivi nakuuliza na simu ulikuwa sungusungu. Na maana ulijigawa mara mbili kwamba upande ulilala nyumbani, upande umeenda kushinda sungusungu na Jomba.
Ulionana na Mapriska?
Nani zaidi ambaye rafiki yangu mkubwa kama sio Mapriska?
Haya, yule
Na hawezi kunificha jambo.
rafiki yako kweli, na kukudanganya yule hawezi.
Shemeji, kweli wewe wa kunifanyia hivyo mimi? Unaficha uovu wa rafiki yako, analala nje mpaka asubuhi, alafu nakuuliza unasema kweli mlikuwa wote, na wakati wewe ulilala nyumbani, ulilala kwako.
Okay. Shem, mimi niwe mtu mkweli. Mimi namuogopa Mungu. Jana kweli nimelala nyumbani mpaka asubuhi sijatoka. Yaani sijatoka, nisiwe muongo. Sungusungu huko kwa kweli inabidi tumbane vizuri Jomba aseme ukweli alikuwa wapi. Mimi nisiwe muongo.
Shemeji, wewe unajua fika rafiki yako alipolala. Hata unaposema utambana, shemu unanidanganya.
Unatetea uovu wa rafiki yako kweli Shem? Analala nje mpaka asubuhi na kuuliza hapo unasema tulikuwa pamoja. Baada ya kukubana ndio unajifanya unasema unamwogopa Mungu. Kweli Shem wako nifanyia hivyo mimi wewe kweli?
Hapa Shem, nikuombe tu kwamba tumbane Jomba, yaani tumbane Jomba kweli kweli. Tena tusimpe hata kupumua. Tumbane aseme ukweli, alikuwa wapi.
Nenda kambane kwa sababu si unajua aliko. Maana unajua alikolala.
Shem, sifahamu chochote. Mimi nahisi huenda atakuwa alilala kwa bi mdogo. Ungeuliza.
Hakuna cha bimdogo, hakuna cha bimami. Kote huko nimepeleleza, hajalala.
Shem, niachie mimi nitambana.
Sawa.
Na hapa nitambana vizuri kweli, aseme ukweli.
Mimi sikatai. Ila unachonifanyia Shem sio kizuri. Hata kama utambana, basi kambane vizuri kwa sababu unajua alipo. Mfuate. Mwambie kwamba mkeo anasema nashukuru sana. Na mimi ninakwambia hivi Shem, nashukuru sana katika hilo. Asante.
Na na na. Na na. Na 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 na. Ah. Usilolijua sawa na usiku wa giza ya. Ah.
Jomba hapo umeniangusha Jomba. Wenzao wanavyodanganya wanajipanga, wanapanga wenzao. Waone danganya danganya tu. Mapi?
Mbona tunashtuana?
Ah, mke wangu mbona hujashtuka?
Sijashtuka wapi? Mimi nilikuwa nimelala hapo, kazi kuniamsha amsha tu saizi hapa.
Sasa ungelala ndani.
Kwa nini napangia wapi pa kulala?
Haya bwana.
Na huyo rafiki yako Jomba huyo, nawaona tu. Hivi na Jomba mna ajenda gani mwanangu? Wewe na Jomba kuna vitu mnafichiana eti?
Vitu gani tena?
Kwa sababu gani mume wangu? Jomba jana hajalala nyumbani kwake. Amerunda anauliza na mke wake anasema alilala na wewe kwenye sungusungu. Ina maana mlikuwa wote sungusungu wewe na yeye. Sasa kama wewe hakuna na Jomba hampo yenu mmoja, kwa nini alidanganya kwa mke wake kwamba alikuwa na wewe kwenye sungusungu?
Sasa mke wangu, mambo ya Jomba yanakujaje hapa? Yeye alikuwa
Anakuja vipi? Jomba si rafiki yako?
sawa. Yeye alikuwa sungusungu sijui wapi wapi, mimi niko nyumbani, nimeamka nyumbani, nimetoka, ndio sasa narudi. Shida iko wapi?
Bwana wewe, mimi hata mnidanganya. Yaani kwanza nishawajua nyie mnafikiana mambo yenu nyie. Ulale ndani usilale ndani, ninachojua mume wangu, wewe na Jomba nini? Lenu mmoja. Ni hivi baba P. Hilo ninalielewa. Na wewe na Jomba mnafichiana vitu vingi, kwa sababu ingekuwa sio hivyo mke wake asingekuja hapa nyumbani kukuuliza wewe, maana mume wake ameenda kule amemdanganya kwamba mlikesha na wewe sungusungu wakati uko hapa nyumbani. Ni kitu gani baba P unanificha? Ni kitu gani unanificha mume wangu? Hivi kwa nini lakini watu wazima mnafanya mambo ya ajabu kama hayo? Mna watoto wakubwa nyie. Kwa nini mnafanya mambo ya kipuuzi? Kwa nini mnafanya mambo ya kipumbavu namna hiyo? Na huyo Jomba huyo kuna kisichana hapo namuona nacho sana hapo mbele kinachoma vitumbua. Sasa endelea naye.
Sasa mke wangu, maisha yetu sisi usianze kufananisha na maisha ya watu wengine.
Wewe una tofauti na Jomba. Tena hapo mlango usidanganye kabisa.
Sasa yeye kama anatoka sijui na nani, sijui anatoka na nani, si ni maisha yake yeye. Unataka atoke na wewe?
Bwana wewe, mimi hayo yote hayanihusu.
Unataka awe na wewe? Alafu mimi hawezi kuniharibu Jomba nikawa kama yeye, wala mimi siwezi kumharibu Jomba akawa kama mimi. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana staili zake za maisha.
Bwana utaniambia nini wewe? Tumeshawajua. Tushajua tabia zetu.
Haya, haya mke wangu, tuachane na hayo mapi. Mimi njaa inaniuma.
Usinisumbue mimi kwanza hapa sijapika.
Hujapika?
Sijapika.
Yaani unalala hapa lakini hujapika ndani?
Ndio sijapika na huna la kunifanya.
Ah, hebu naomba wewe ndio kapike sasa hivi. Kasonge ugali sasa hivi nje inaniuma.
Sipiki.
Eh?
Unafanya chochote nakwambia. Sipiki.
Mapigi unajua tumtendee haki pia. Priska ni mwanafunzi anatakiwa akitoka hapa, akitoka shuleni akute chakula tayari, ale afikirie masomo. Sasa anakuja Priska ndio anaanza kuhangaika na majiko. Anakuwa na sasa usigeri ndani.
Yaani mimi naweza kunifanyia mambo ya kipuuzi huko na kipumbavu. Afu na nimekwambia sipiki.
Sawa, mimi natoka. Natoka na usiniombe hela yoyote.
Utajua mwenyewe.
Hiyo hela ambayo itakayofanya shughuli hapo za kupika au ya jioni upate matumizi, naenda kwa mantilie, naenda kula.
Utajua mwenyewe. Nenda.
Jomba jomba, jomba mimi nusu nini niweze kusema jomba jomba. Jomba na maisha yake bwana.
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Mimi nifanyia mambo ya kipuuzi lazima kuja na watu wenyewe si hata wakoje yani. Watu lazima wafanye mambo ya kipumbavu. Sasa chakula chakula. Sipiki nakwambia leo na utajuta. Na ukija jioni sikupikii.
Oh, wewe jomba.
Gwamaka.
Wewe jana unavyotoka nyumbani umemwaga vipi shemeji yako?
Aya. Gwamaka. Nimemwaga kwamba naenda sungusungu na Gwamaka.
Wewe na mimi sungusungu.
Ndio. Alafu nikamwambia tunalala mpaka asubuhi. Kwa hiyo kutana naye. Kwa hiyo mwambie kwamba tunalala mpaka asubuhi.
Nikutana nani?
Na shemeji yako kumwambia kwamba tulikuwa na jomba sungusungu tunakesha mpaka asubuhi.
Nikutana naye mara ya ngapi sasa? Manake hivi leo hii nimetoka kukutana naye. Nimekutana naye kanibana hivyo hivyo. Ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa na jomba. Tumekesha sungusungu mpaka asubuhi. Kanibana shem. Na tumeshinda sungusungu. Unajua vibaka ni wengi mtaani kwetu. Pita kona zote, kona zote kujua kuangalia usalama nini. Kweli shemu eh. Pia ndio tulikuwa na jomba. Kaja kuni piga swali sasa. Shemu, unaweza hii ni uongo? Ambia mimi tena muongo. Hivi ninavyoongea na wewe shemu, nimetoka nyumbani kwako. Mke wako anasema kwamba umelala nyumbani kwako. Hapa unaniambia ulikuwa sungusungu na jomba. Wapi na wapi shemu, uongo? Mbona uongo hampendezi? Hapo nikaishiwa nguvu hapo. Ikabidi nimwambie tu ukweli kwamba shemu, kweli mimi nimelala nyumbani. Hapo inabidi tumbane jomba aseme ukweli alikuwa wapi. Na mimi naomba useme ukweli, maana nimemwahidi shemu kabisa hapo kwamba tutakubana useme ulikuwa wapi. Tunaharibu familia namna hii. Wewe umelala wapi sasa jomba? Na bila kuniambia.
Gwamaka. Kwani usinipigie hata simu?
Yaani nikupigie simu, nipo na shemeji hapo anasimamia, anataka jibu, nikupigie simu. No. Hebu nidokeze mimi, umelala wapi? Wewe niambie ukweli kabisa ulikolala.
Gwamaka, tutaongea. Tutaongea.
Ulikolala sasa.
Tutaongea.
Usilolijua sawa na usiku wa giza yaya. Ah, kikulacho kinguoni mwako, we baba yangu we, amka usilale.
Mke wangu huyo. Naona nafuafua kidogo.
Tena bora umefika.
Nimechoka sana mke wangu. Nimechoka na usingizi nitanikalala.
Hivi kwa nini wanaume watu wazima mnakuwa waongo? Hivi unajua uongo hauwapendezi?
Kwa nini mke wangu unaongea hivyo?
Wewe umelala wapi?
Tulikuwa sungusungu na Gwamaka na wanakijiji wengine.
Ulikuwa na nani?
Na Gwamaka.
Ulikuwa na nani?